Let the power of God in heaven come. Seven, naweza uweze kuamka na uweze mshike vizuri, anaweza ku... Naomba utoe nguvu zote za kiuchawi hapa. Naomba utoe nguvu zote za kiuchawi hapa kwa sika. Hii pete inakuamilia hapa. Hii pete inakuamilia hapa. Mungu, naomba utoe hili pete hapa. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba. Naomba hii pete itoke, kwa sababu Mungu ninaye muomba anafanya maajabu na Bwana Musa. If you have faith in God, my sister, you will always prosper in life. You will always prosper in life. No one can remove this ring.
Wa.
Unakiona? Iko na vitu za ki black black ndani yake. Unaiona? Hii iko na uchawi. Hii ndio aliyemwekea, iko na mauchawi mingi sana ndani yake. Lakini unajua place Mungu wako, shetani anaogopa sana.
Ndio bwana daktari.
Place Mungu wako, my sister, shetani anaogopa sana. Hii pete sahi haina udhuru yoyote, iwezi kudhuru. Hii pete tunaweza iachilia maeneo hayo, haina udhuru yoyote, kwa sababu kiuchawi zimekimbia, kimeona Mungu, uwezo wa Mungu, zimeweza kutoroka vibaya sana, zimeweza kutoroka. Flo Steve,
Niambie bwana daktari.
Ona kitendo cha waliomfanyia ndugu ya huyu. Si kitu kizuri katika maisha kufanyia binadamu, mtoto wa Mungu, kitendo mbaya kama hichi, kwa sababu God always rewards abundantly.
Ndio bwana daktari.
Why do such a thing to a poor young man like this? Mbona muna huruma? Mbona muna huruma? Mbona muna huruma hata kidogo?
Bwana daktari, unaweza ukamtolea wazimu kabisa kabisa ndiposa akapate kujielewa.
Nakwambia Flo Steve, Daktari Maji Marefu
Hakuna.
anatumia vitu aste aste, anafanya vitu zake kwa utaratibu. Sasa naomba Flo Steve, before nikupe punishment, unajua mimi ni bwana daktari, usiweze kuniharakisha katika kazi yangu. Usiweze kuniharakisha katika kazi yangu. Mimi kazi yangu nafanya pole pole, ndio mwendo.
Sasa bwana daktari.
Umenisikiza?
Ndio bwana daktari.
Umenisikiza vizuri?
Ndio bwana daktari.
Kwa sababu unajua wewe unajua uwezo wangu ya kukufanya unaweza kuwa kitu kingine mbaya sana.
Ndio bwana daktari. Acha niheshimu kazi yako, ufanye kwa utaratibu, ufanye aste aste.
Nataka nifanye vitu zangu kwa utaratibu na usiweze kunielekeza katika kazi yangu, kwa sababu vitu za Mungu zinafaa zipelekwe polepole. Vitu za Mwenyezi Mungu zinafaa zipelekwe aste aste, pole pole ndio mwendo, kwa sababu haraka haraka haina baraka. Nimeweza kurudia maneno haya kwa sababu nataka nifanye vitu zangu. Saa hizi anajifahamu, anakumbuka, anarudisha memory. Ndio maana nimemweza kumwachisha hapo chini polepole, aweze kurudisha memory yake, and then wewe unataka kuniharakisha katika kazi yangu. Naomba tu kwa unyenyekevu, Flo Steve, wewe ni mtu tuliyeheshimiana katika kazi. Nataka niheshimu kazi yako na wewe pia uheshimu kazi yangu. Naomba uheshimu kazi yangu, nifanye kazi yangu kama bwana Daktari Maji Marefu. Hata wale walio wanaotuona pale wanaweza kuku DM na nambari yangu pale si nilikupea, unaweza kuwapea niweze kuwafanyia maneno haya, kwa sababu Mungu nikilala pale Mungu ananiambianga vitu mingi niweze kutolea wale wenye kuna wazimu, wale walionyang'anywa shamba, like inaitwanga violent ndoa ile violent, eh? Lakini Mungu ni nani? Mungu, asante sana kwa kuniweka mtumishi wako,
Amen.
na nitafanya kazi yangu vizuri.
Kama bwana daktari. Nataka nifanye kazi yangu, Mungu pia anireward abundantly.
Amen.
Because mimi nafanyia Mungu kazi yake kwa uaminifu. Sina wivu yoyote na mtu yoyote. Sina chuki wala wivu na mtu yoyote. Mimi nafanyanga tu kazi yangu. Nafanyanga tu kazi yangu vizuri. Like sijai chokoza binadamu yoyote. Ndio maana nakueleza Flo Steve, kwa unyenyekevu wangu na unyenyekevu wa Mungu, niache nifanye kazi yangu kwa taratibu.
Sasa bwana daktari.
Sasa nadhani asharudisha memory yake. Sasa tunataka kumtoa ule uwazimu.
Okay.
Na pale tukianza kutoa wazimu, tunataka kupambana na vitu ziko ndani yake na roho ya Mungu. Hapa zile vitu sasa hizi zinajaribu kutingika kwa sababu wamesikia nguvu ya Mungu inaweza kufika maeneo haya. Ile mambo ya Mungu imeweza kufika maeneo haya. Zile vitu sasa hizi zinang'ang'ana ziweze kupata njia za kutoroka kabisa. Zikimbie, zipotee, hata ziaionekana katika huyu kijana. Huyu kijana angali mdogo.
Ndio bwana daktari.
Na tutaweza, naomba. Sasa hii naona pale wale ukiwa pale hapo wataweza kukutukana, wakakutusi. Najua umetoka na pesa.
Ndio.
Hata kile kidogo, naomba tu kwa unyenyekevu. Uniambie tu utairudisha ndugu yako shuleni. Hakuna akili mzuri ile yenye ni sharp.
Hapo nao kwa masomo ni lazima arudi shuleni.
Utaweza kumrudisha shuleni?
Lazima arudi shuleni.
Utaweza kumrudisha shuleni?
Lazima arudi shuleni.
Utaweza kumrudisha shuleni?
Ndio naweza.
Ukiona bwana daktari anakwambia maneno mengine akisisitiza, jua haya maneno usiyachukulie polepole.
Ndio. Siwezi.
Haya maneno usiyachukulie polepole.
Ndio.
Kwa sababu ni maneno ya maana sana. Tukishamtolea uwazimu wake, uchawi ulipo ndani yake. Na pia nataka nikuelekeze pahali utapoenda upate yule anko yako Bwana Samson. Unajua anko yako?
Ndio.
Unajua anko yako vizuri? Unamfahamu?
Namfahamu.
Dada, unamfahamu?
Ndio, namfahamu.
Unafahamu Samson? Anko yako aliweza kuwapokonya shamba. Unaona pale yule mtoto wake anaitwanga mtoto, Mungu anaweza unionyeshe jina la huyu mtoto. Imenipotelea kidogo, lakini nitakwambia nikifahamu vizuri, kwa sababu hiyo kitu ilinikujia kwa ndoto vizuri. Naona pale Mungu akiniambia vitu mingi. Unaona Bwana Samson, huyu mtoto wake pale walipomjengea huyu mtoto wao ni shamba lenu, shamba lenu.
Ndio.
Na ukinitafuta pale tena nitaweza kukupea haki. Umenitafuta wakati mzuri, nitaweza kukwambia vitu mingi sana katika hiyo boma lenu, vitu zenyu zote utapata haki yako.
Ndio.
Sasa naomba upige magoti hapo na ushike brother yako. Naomba upige tu magoti, piga magoti. Kisha piga magoti hapo. Na tunataka kumtolea uwazimu. Na hapo kwa uwazimu utapambana naye, kwa sababu nikimwamsha hivi ataanza kujifanya uwazimu, zile vitu zitamrukisha kichwa vibaya sana. Sasa utakuwa unamshika, utakuwa unamshika kwa sababu hizo nguvu yenye nikupea, nataka tumweke nguvu za Mungu. Nataka to fight between the Satan and God, to see the power of God, to see the power of God.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Tenda mema, huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa, ametenda wema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa, ametenda wema. Huyu Yesu ndiye maana mimi nampa sifa, ametenda wema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi Nampa sifa, ametenda wema. Nataka Mungu akutendee wema. Nataka Mungu akutendee wema ndugu yako.
Mm.
Mungu, the servant has come this evening of Father.
Amen.
Your faithful servant has come so that he can do your work.
Amen.
Tunakuomba uweze kuponya ndugu yetu.
Mm.
Tunakuomba uweze kushukisha your power.
Mm.
Uweze kuponya ndugu yetu.
Mm.
Nimekwambia akiamka hivi utaweza kupambana na hizo vitu.
Mm.
Let the power of God come.
Amen.
1. Let the power of God in heaven come. 2.
Amen.
Let the power of God in heaven come.
Amen.
3.
Amen.
Let the power of God in heaven come. 4.
Amen.
Let the power of God in heaven come. 5.
Amen.
Let the power of God in heaven come. 6.
Amen.
Let the power of God in heaven come. 7. Naweza uweze kuamka na uweze mshike vizuri, anaweza mshike vizuri. Naomba utulie. Tazama sister yako. Huo ni sister yako aliyeenda majuu. Unaweza kumfahamu? Mato. Mambo. Naweza unisalimie. Mimi ni Daktari Maji Marefu. Unapenda Yesu Kristo?
Ndio nampenda.
Unapenda Yesu Kristo?
Ndio.
Ulikuwa wapi? Hizi ni nini uliovaa? Jiangalie vizuri. Hizi mararu uliovaa ni nini? Huyu ni nani?
Ni dada yangu.
Huyu ni nani?
Dada yangu.
Huyu ni dadako. Anaitwa nani? Usiweze kutia shaka. Naomba utoe hizo nguo. Uko sawa ndugu yangu. Nataka urudi katika kanisani. Ulikuwa ukiomba. Ulikuwa ukiomba ndugu yangu. Naomba urudi kanisani. Mungu amesikia maombi yako. Uliweza kutiwa uwazimu. Kuna pete uliowekewa ya kiuchawi na mama kwa mzazi na bwana yake. Wanafanya tendo la ndoa katika nyumba na nitaweza kuwaelekeza.
Mm.
Flo Steve, leo nataka tufanye mambo mingi.
Mm.
Tunataka kupea huu mwanadada
Mhm.
her justice.
Mhm.
Kwa sababu Mungu anafunguanga manjia mingi.
Mm.
Tumeweza kumfungulia ndugu yake.
Ako sawa sasa hivi.
Sasa hivi ako sawa, anajifahamu
Habari yako Mato?
Nzuri sana.
vizuri.
Mhm.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thanks, thanks, thanks,
Anajifahamu vizuri.
Mhm.
thanks, thanks.
Naomba upige magoti hapa tuweze niweze kuwaombea.
Mm.
Our Father and everlasting Master, we have come for you this evening, oh Jesus.
Mhm. Amen.
I ask that you open ways for these two, oh your child.
Mhm.
Your child have been suffering, oh Jesus. One have been suffering in Saudi Arabia, oh Jesus.
Mm. Mhm.
One has been suffering akiwa wazimu, ametiwa uchawi. Tunaomba uweze kuwafungulia njia, waweze kujinini katika maisha, waweze.
Mm.
Mungu, wewe ndiye unayetenda mambo mengi.
Amen.
Mm.
Naomba uoshe watoto wako na damu yako nyekundu iliyokuwa katika sehemu yao.
Amen.
Mungu, naomba uweze.